Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumza mambo ya huzuni, jambo la huzuni. Ulimwengu wetu huu umepata huzuni sana. Wapenda haki wameingia katika huzuni sana. Watu wanaotaka uadilifu katika dunia wameingia ndani ya huzuni kubwa. Ndugu zetu wa Russia wameingia ndani ya huzuni kubwa. Huyu Zelensky wa Ukraine, Zelensky wa Ukraine amefanya mambo ya hatari kuwafanyia Warusi, amefanya mambo ya hatari sana, na hili jambo litamgharimu, hili jambo litamgharimu. Na kwanza, kabla hatujaendelea kusema lolote, tunawapa pole ndugu zetu wa Russia, tunawapa pole, tunampa pole sana sana sana, tunampa pole ndugu yetu huyu Putin, tunawapa pole mawaziri wake, tunawapa pole wa viongozi wenzake, na pia tunatoa pole hizi ambazo zenye maumivu makubwa, zinakaribia hata sisi tunaotoa pole, basi zinakaribia pia, labda tungetamani na sisi tukapewa pole vile vile, kwa sababu msiba uliotokea Russia ni msiba uliowakumba watu wote wanaopenda haki, watu wote wanaotaka dunia iende katika uadilifu. Basi ni matatizo makubwa kabisa yametokea, lakini hakuna la kufanya, hakuna la kufanya kwa sababu yameshatokea. Sasa kilichobakia ndio kama hivi, kupeana pole na kupeana mazingatio, kupeana mazingatio. Ni muhimu pia, ni muhimu pia, na tunawaomba raia wa Russia wote wawe wavumilivu, wawe wastahamilivu, wawe na subira, kwa sababu wao pia ni sehemu ambayo dunia inawategemea katika dunia hii, wanategemewa nao katika ushiriki wao katika kuleta uadilifu, kuondosha dhulma kwa wanyonge. Kwa hivyo tunawaombea wawe na subira sana. Ndugu zangu, lazima tuwe na tahadhari, lazima tuwe na tahadhari watu wanapochagua viongozi kwa sababu ukimchagua kiongozi umempa sehemu ya maisha yako, umetupa ndani ya dhamana yake yeye. Ukichagua kiongozi uelewe umetoa sehemu ya maisha yako kumkabidhi yeye ndani ya mikono yake. Kwa hivyo lazima uwe mtu ambao wa makini sana katika kuchagua viongozi. Leo Ukraine inaingia ndani ya matatizo makubwa, lakini si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya kiongozi. Wametupa dhamana ya maisha yao ndani ya mtu ambaye hafai kupewa dhamana hiyo. Leo kila ikitakikana, yani papatikane suluhu, mambo yende ya usalama, lakini huyu kiongozi wa Zelensky, huyu Zelensky yeye kwa sababu si kiongozi, hana imani na watu, hana imani na watu wake. Yeye anachotizama ni yale mafanikio katika maisha yake, kuendelea kwa nani? Kuendelea kuwa kiongozi. Kwa hivyo ameitia nchi ndani ya matatizo, na bado sasa ameitia katika matatizo makubwa. Hatujui nini kitatokea leo Ukraine kutokana na kiongozi wao aliyesimamia maisha ya watu wake kwamba yamo ndani ya mikono yao, ile hatua aliyochukua ina maana ya hajali. Lau kama ingekuwa anajali maisha ya watu wake asingesubutu kufanya hivi, kwa sababu hili jambo alilolifanya litaingiza ndani ya maisha ya watu wake katika balaa kubwa. Watapotea watu wake, wataumia watu wake. Yeye atabakia bado anapanda ndege tu, anapanda ndege tu, mara yuko Marekani, mara yuko Uingereza, lakini huku watu wa nchi yake, na pengine hilo balaa litakapotokea Ukraine, yeye atakuwa hayupo nchini. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, tujifunze, Watanzania tujifunze, tusione mambo yamekaa hivi katika utulivu, tusione mambo ambayo yanaheshimika. Tunakwenda usiku na mchana, hakuna tukafikiri kwamba haya eti ni automatic tu. Hapana, kuna watu wanayasimamia. Na kama tukibadilisha msimamo huu, tukatupa maisha yetu, dhamana ya maisha yetu na watoto wetu na kizazi chetu, tukatupa ndani ya mikono ya watu sio, tutalia na sie kama leo wanavolia watu wa Ukraine. Ndugu zangu, Lazima katika kuongoza sio kila mmoja anaweza kuongoza. Kusema kila mmoja anaweza kusema. Jeuri kila mmoja anaweza kutoa jeuri. Mifano nani kila mmoja anaweza, lakini ikifika wakati wa kuongoza kwamba uiongoze nchi iwe katika usalama, iwe katika neema, iwe inakwenda katika mabadiliko, penye hospitali moja zinapatikana nne sasa, kwenye shule moja hivi, yaani iwe ile nchi inabadilika na hakuna tatizo, basi ujue hapo uongozi umejitahidi sana, umejitahidi sana. Kwa hivyo tuangalie, tusome hili, tujifunze. Leo ukitizama Zelensky namna mambo anavyoyafanya tayari, na tutaona inshallah. Na vile vile ukitizama Netanyahu, ndio wale wale, ni watu wanaotizama maisha yao, watu ambao wao wapo kwa ajili wabaki pale madarakani, hawajali. Watu wenye kujali. Leo wa Israeli wanalia, wanataka amani, wanalia, wanataka amani, lakini yule kiongozi wanayemlilia kwamba tunataka amani hana habari na amani. Yeye ana mpango wake, anataka uende vile vile. Bora afe yeye ndani ya dhiki kuliko eti wananchi wasalimike halafu yeye aingie ndani ya taabu. Hilo hawalikubali. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, tunawaambia pia hii tujifunze Watanzania, tujifunze Watanzania. Ikiwa itakuja maisha ya Watanzania watayatupa katika mikono ya mtu kama Zelensky, basi na sisi nchi yetu itakuwa kama Ukraine. Ikiwa Watanzania watayaweka maisha yao kuyatupa katika mikono kama Netanyahu, basi maisha yetu yatakuwa kama Israeli. Kwa hivyo lazima tuwe makini sana, tuwe makini sana sana sana. Na kuna watu wao wanamo makukimbilia, wanapo pa kukimbilia. Leo Russia hawa Ukraine leo hawana pa kukimbilia. Hata yakaja majanga mengine yatawakuta hapo hapo, kwa sababu hawana pa kukimbilia, hawana pa kukimbilia. Waisraeli leo hawana pa kukimbilia. Balaa yote atakayokuja akaingia pale yatawakuta, kwa sababu kama kukimbilia kwao watakimbilia ndani ya mahandaki, ndani ya mashimo, hawajakimbia bado. Kwa hivyo na sisi pia sisi wa Tanzania kuna watu wanao sehemu za kukimbilia. We hujui tu, we hujui tu, lakini kuna watu likitoka leo anakwenda zake Kongo. Leo ikiharibika hapa, balaa ishaingia, yeye anapenya penya anakwenda Kongo, atakuja kurudi hapa Tanzania baada ya kwamba Tanzania sasa ishatulia. Lakini mimi na wewe hatuna pa kwenda, tutaumia hapa hapa, vizazi vyetu vitaumia hapa hapa, watoto wetu wataumia hapa hapa, mama zetu, baba zetu wataumia hapa hapa, hatuna pa kwenda. Kuna mwingine kikivuma tu sasa hivi anaelekea Burundi, atakwenda Burundi, atakwenda na atakaa kule, ana nyumba na kila kitu, ataishi mpaka itakapopatikana amani ndio atarudi. Kwa hivyo hizi ndio hali za baadhi ya watu. Sasa watu kama hawa hawatojali hata siku moja. Madhali wanapata pesa na vikitokea vya kutokea, basi wanapo pa kukimbilia, basi hawezi kujali maisha yetu, hawezi kujali maisha yetu. Wao watatia tashdidi katika ile mipango, kwa sababu wao kwao ni salama tu. Wanamo sehemu ya kukimbilia. Mimi nakumbuka na najua kabisa kuna watu ndani ya nchi hii, kile ikifika uchaguzi wakiona tu hali mbaya hawatii kura, wanaondoka mpaka baada ya uchaguzi ndio wanarudi. Wamo katika mashehe wamo, na katika watu wa matajiri wamo, katika mashehe wamo, matajiri wamo. Ikifika uchaguzi wao wakiona tu kwamba kuna hali mbaya, wanapanda ndege wanakwenda kwingine, watarudi baada ya uchaguzi. Mtu kama huyu madhali anataka maisha yake yaende vizuri, akipewa chochote atafanya lolote, atafanya lolote. Kwa hivyo tunawaambia tujifunze kwa hawa watu wawili, tujifunze kwa Zelensky. Tizama leo, kwa sababu yeye sasa anatizama maisha yake. Hata tukitizama hapa hapa nchini kwetu, tujifunze vile vile kwa Netanyahu. Waisraeli wanalia, lakini hapana, walishakabidhi maisha yao kwa nani? Kwa Netanyahu. Kwa hivyo hawana vya kufanya tena, hawawezi kumnyang'anya. Kakamata mpini, raia ndio wamekamata makali, wakifanya mchezo atakata paka lake liwe. Kwa hivyo hizi ndio hali za watu bwana. Kwa hivyo tusifikiri tunamaliza, Tusifikiri kama hii amani na salama iliyoko Tanzania, amani hii imejitokea tu automatic.
Na amani hii wananchi imo ndani ya dhamana ya wananchi. Wananchi kama amana ya nchi hii, dhamana ya nchi hii, watawakabidhi watu ambao wenye uchungu, wanaopenda amani, basi tutasalimika wote. Lakini ikiwa tutafanya uzembe, kama tutafanya uzembe, basi tutakiona cha mtema kuni. Bado tuna nafasi ya kujifunza kwa Ukraine na Mayahudi. Ukraine walichagua kiongozi mbaya, tizama maisha yao. Wayahudi wamechagua kiongozi mbaya, tizama maisha yao. Sasa wanabaki kulia na kupiga kelele na kuandamana. Na sisi wa Tanzania tusipofanya uangalifu, utakuja wakati na sisi Mungu atuhifadhi, utakuwa ni wakati wetu wa kulia, kupiga kelele. Lakini wapi, maziwa yakishaanguka chini ndani ya mchanga huwezi kuyafonza tena ukayapata safi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.